Sifu jina lako Baba, oh kweli.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, we umwema, tutaishi kwako.
Hey, sweetie, my baby,
Rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
lipo, sweetie, sweetie baby.
Haikuwa rahisi, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja
My baby.
leo hii.
Hawa ni baadhi ya wanakikundi wa ZABRON SINGERS kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mwenyekiti. Sasa namkaribisha Mwalimu Jafet kwa ajili ya kusema dhumuni la mkutano huu. Kabla niendelee, niwashukuru sana kwanza kwa kuja. Mungu awabariki sana. Mwalimu Jafet, karibu.
Habarini za mchana ndugu waandishi wa habari. Ninaitwa Jafet Zabron kama nilivyotambulishwa na mwenyekiti Marco Joseph Bukuru, na tumewaiteni hapa kwa mambo machache, lakini ajenda kuu za kuwaiteni hapa ni mbili. Ni kutoa shukurani. Ajenda ya kwanza ni kutoa shukurani sisi kama timu ya ZABRON SINGERS kwa ujumla, na ajenda ya pili ni mipango kazi. Lakini pia ni vizuri kujua ZABRON SINGERS ni akina nani na wameanzia wapi. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, ni kwamba sisi tunafanya kazi kama familia na tulianza rasmi mwaka 2006, lakini mambo ya kuingia studio na kurekodi hii ilikuwa ni mwaka 2012. Tukafanya albamu ya kwanza inaitwa Nawakumbuka, na mwaka 2013 tukafanya albamu ya pili inaitwa Mkono wa Bwana. Samahani. Mkono wa Bwana ndio imekuwa ni nyimbo ambayo imetuletea mafanikio makubwa sana kwenye kazi zetu. Kwa nini tumewaita kuwashukuru? Au kwa nini tumeweka hiki kipengele cha shukurani? Sio rahisi kufikia hapa tulipo. Hivi karibuni pia tumetokea nchini Kenya kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yetu na waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili hapa nchini kwenye uapisho wa mheshimiwa mpya wa Kenya, Rais William Ruto. Tulitamani kutoa shukurani na pongezi kwa waandishi wa habari nchini Kenya, nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ni kweli sisi kama ZABRON SINGERS tunafanya uimbaji, lakini ili kusudi watu wajue nyimbo zetu na kuzisikiliza, watu kama ninyi mko nyuma ya familia yetu, mko nyuma ya kundi la ZABRON SINGERS, na ndio maana watu wanaweza kupata nyimbo kupitia kwenye online na habari zetu kupitia online stations ambazo mko nazo, lakini pia TV na radio stations. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi na kuungana nasi kuhakikisha kwamba kazi yetu ya kuipeleka Injili ya Bwana kupitia uimbaji inafanikiwa kwa ukubwa zaidi. Lakini pia tunawashukuru Watanzania kwa kutusapoti. Wametusapoti pakubwa sana, na ndiyo maana tumefikia hapa tulipo leo. Na kikubwa zaidi pia tungependa kutoa shukurani rasmi kwa mwaliko uliotolewa na Rais wa Kenya kwa ajili ya kikundi cha ZABRON SINGERS kwenda kuperform kwenye uapisho wa Mheshimiwa Rais. Haikuwa kazi rahisi kama tunavyofikiria. Unajua kwenda kusimama kwa mheshimiwa, hicho hakikuwa kitu kidogo. Kwa nini tumefikiria ni vyema pia kutoa shukurani? Kwa sababu hili limekuwa ni jambo la heshima kwetu, na kiukweli sisi kama ZABRON SINGERS tumeonelea kwamba tupate muda mzuri wa kuambia Watanzania na kuwatia moyo pia waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili kwamba tuna kila sababu ya kujitahidi na kufanya kitu kikubwa kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafika mbali zaidi. Wakati tukiwa pale tulimwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pia alipata nafasi ya kuhudhuria pale. Sisi kama ZABRON SINGERS tulijisikia amani sana kwamba angalau pia tumetembelewa na mama. Kwa hiyo tunatoa pongezi za shukrani pia kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kuja kuungana nasi kusherehekea sherehe za wenzetu nchi jirani Kenya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia msemaji wa serikali pia Gerson Msigwa tuliona ameposti kwa kuishukuru ZABRON SINGERS namna ambavyo tumejitahidi na kuifanya gospel kueleweka Afrika Mashariki. Nadhani kila mtu anajua kazi ya ZABRON SINGERS kwamba tumefanya kwa kiasi chetu kiwango gani. Labda tu tujikumbushe kidogo nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Kuna Mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, na hiki ndo chanzo cha ZABRON SINGERS kama timu kupata mwaliko nchini Kenya. Mkono wa Bwana so far iko na viewers milioni 45. Na nyimbo ya pili inaitwa Sweet Sweet imeangaliwa na watu zaidi ya milioni 33, na nyimbo ya tatu inayofanya vizuri zaidi inaitwa Na Kutuma Wimbo, hii imeangaliwa na watu milioni 11. Kuna Sikuachi Tena ina milioni 6. Kwa hiyo labda kidogo tu kwamba kwa nini ZABRON SINGERS tumepata nafasi ya kuitwa Ikulu. Tulikuwa tukiongea mawili matatu na familia ya Mheshimiwa Rais William Ruto, wakawa wanatuelezea namna ambavyo wamekuwa wakibarikiwa na hii kazi ya uimbaji ambayo tumekuwa tukiifanya. Na moja kati ya mambo ambayo waliyazungumza kuhusu kikundi cha ZABRON SINGERS kwamba wamekuwa mashabiki wazuri wa kusikiliza kazi zetu, na wakawa wametutajia baadhi ya nyimbo ambazo kiukweli zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri unapokuwa na jambo zuri ambalo linaleta umoja, linaleta motisha, linaleta hamasa ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ni vizuri pia ukashare na wengine ili kusudi tuone namna ambavyo kazi yetu au nyimbo za Injili tunavyoweza kuzisukuma kwa pamoja. Nadhani kwa sasa nikomee hapo, nimkaribishe tena mwenyekiti Marco Joseph Bukuru.
Habari za mchana. Kazi yangu ni ndogo tu, ni maelezo machache kuhusiana na safari na uzoefu tulioupata. Tumekuwa na mwaliko ulikuja rasmi wa watu wa Jamhuri ya Kenya walivyotuwasilishia. Of course tulikuwa tuna ratiba zingine ambazo tulikuwa nazo, lakini kulingana na uzito wa mwaliko wenyewe ilibidi tu cancel kila kitu, tuka focus kwenye mwaliko. Bahati nzuri tukawa tumefanikiwa mpaka tumefanya Tamasha tumeperform, na hayo mambo yaliyofanyika, kuna uzoefu tulioupata pale Kenya. Kuna department ambayo inaitwa PPMC. Tunaishukuru kwa namna ya pekee. PPMC kirefu chake ni Permanent Presidential Music Commission. Ni kitengo cha rais cha watu wa Jamhuri ya Kenya. Walitukaribisha vizuri, tumejifunza mengi, lakini uzoefu zaidi ambao tumeuchukua ni kwamba hii imekuwa ni moja ya vitu ambacho sisi wana Afrika Mashariki inatuleta karibu. Inatuleta karibu kwa mahusiano ambayo tunaendelea kuyatengeneza. Lakini pia kitu ambacho pia ningependa kuzungumza ni namna ambavyo waimbaji na wasanii kutoka Tanzania, namna ambavyo tulivyopata hii privilege au tulivyopata hii fursa haikuwa ya kwetu, ilikuwa ni ya Tanzania wote. Tunashukuru sana kwa sababu hata tulivyokuwa tukiona tulikuwa tuna backup kubwa sana kutoka nyumbani kwetu. Na tulikuwa tunapewa moyo sana pia na wale watu wa Jamhuri ya Kenya. Tunawashukuru wa Tanzania, tunawashukuru wa Kenya, tunawashukuru wana Afrika Mashariki. Wanatupa support kubwa. Na hiyo inatufanya sasa kwamba inafungua njia kwa waimbaji wengine wa nyimbo za Injili na waimbaji wengine pia wanaoimba nyimbo, kwamba kuwa kwenye sherehe kubwa kama hiyo, viongozi wetu wa nchi zetu pamoja na kwingine, inawezekana ikatokea mara nyingi. Hii imetupa nguvu sana na imetupa hamasa sana kwamba huwezi jua siku nyingine utamuona mama anatuita mahali popote. Kwa hiyo ninasema asanteni kwamba ushirikiano ambao tumekuwa nao katika nchi zetu, sisi tuwashukuru watu wa nchi zote. Kwa mfano tulikuwa tunapata simu kutoka Kongo, namna ambavyo walikuwa wanajadili kwamba hawa watu inawezekanaje, unajua ni nadra kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kwenda kuperform kwenye matamasha kama hayo. Lakini ni namna ambavyo tunaona Mungu anajidhihirisha kwa Watanzania, sio kwetu sote, kwa Watanzania na wana Afrika Mashariki, kwamba katika haya yote yanatusogeza karibu kwenye mahusiano ya kwetu, lakini pia kwenye maendeleo ya nchi zetu hizi za Afrika Mashariki. Nipende kuwashukuru, asanteni.
Habari za mchana, waandishi wa habari na watu wote mlioko hapa. Naitwa Victoria Zablon, ni mwimbaji wa Zablon Singers. Mipango ya Zablon Singers, mwishoni mwa mwaka tumepanga kuachia albamu inayoitwa Niko Sawa na Yesu. Nikizungumza nikasema Niko Sawa na Yesu ni albamu ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu namna ambavyo amekuwa akiendelea kututumia. Na albamu itaambatana na tamasha hapa Dar es Salaam. Muda utakapofika mtajulishwa. Tunawashukuru sana kwa kutupenda, tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa wamoja pamoja na Zablon Singers. Waandishi wa habari, mbarikiwe sana. Mwenyekiti.
Nikaribishe kama kuna swali, kuna chochote ambacho unahisi kwamba kinaweza Zablon Singers anaweza kakitamka wakakisema watu wakapewa maelezo. Nikaribishe kama kuna swali. Zablon Singers, kama kuna kampuni inahitaji kutangaza na Zablon Singers, je, inaruhusiwa? Jibu ni ndio. Zablon Singers tuko tayari kufanya endorsement, isipokuwa inayoleta ambayo iko na mtazamo chanya na jamii, ambayo haitoki na maadili ya kidini, ya kimungu. So tuko tayari kufanya tangazo lolote, kufanya endorsement yoyote, kampuni lolote inakaribishwa.
Nakaribishwa sana. Na tajibu swali jingine la kwamba watu wengine wanaruhusiwa kujiunga. Zablon ni kikundi cha familia, lakini kinaruhusu mtu yoyote kujiunga na kikundi cha Zablon Singers. Ni pale tu ambapo atakuwa, ni pale ambapo tutamuasesi. Kuna vitu vingi tutaangalia. Tutaangalia uwezo wake wa kuimba, lakini tutaangalia masuala ya kiroho. Tutaasesi vitu kama hivyo. Kwa hivyo wanakaribishwa. Kama tukiwa na uhitaji, mtu anakaribishwa sana. Mama Oscar, ndio jibu swali hapa.
Nataka kuongezea kwenye swali ambalo anauliza juu ya wanazablon kwamba ni familia, mtu mwingine anaweza akaruhusiwa. Mimi ni mkamwana wa familia hii. Kwa hiyo tunayo tiketi nzuri kwa wale ambao hawajaolewa, kuna watu ambao bado hawajaoa. Kwa hiyo unakaribishwa, kwa ukiolewa kule, hiyo ni tiketi ya moja kwa moja. Tutaimba wote, kwa hiyo karibuni.
Haya, asante. Jafeti, utakuja tujibie swali la hao walioonekana wanacheza nyuma wakati tuko tunafanya performance kwa karibu.
Kabla sijajibu swali, samahani, nilisahau kulishukuru kanisa letu la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania kwa malezi mazuri na kutupatia ruhusa ya kuendelea kufanya kazi ya Injili. Lakini pia kanisa la kwetu Kahama SDA Church na viongozi wote wa kanisa na washiriki pia tunawashukuru kwa sababu kanisa letu linafanya kazi kwa utaratibu fulani hivi, pamoja na kwamba sisi tunafanya Zablon Singers tunafanya kama familia, lakini huwa kuna utaratibu ambao tunapewa kutoka kwa viongozi. Kwa hiyo tunashukuru juu ya hilo pia. Kuhusu dancers, kiukweli mwaliko ulivyokuwa mwanzo kabisa tulipokea taarifa rasmi za kwamba kiongozi kiongozi ambaye kwa sasa ni mteule Rais William Ruto alitamani kutumia wimbo wa Mkono wa Bwana. Kwa hiyo hakutaka tu kujichukulia mamlaka ya kuanza kutumia ile nyimbo pasipo kupata ruhusa maalum kutoka kwenye timu ya Zablon Singers. Kwa hiyo tukawa tumepata hilo ombi, tukawaruhusu. Tulivyowaruhusu wakaendelea kwenye kampeni na mwisho tukawa tumepokea mwaliko kwa hatua ya pili sasa baada ya ushindi. Sasa tukawa tumepokea mwaliko wa kuhudhuria uapisho wa Mheshimiwa Rais na baadaye mnajua ni nini kilijitokeza pale. Kulikuwa na kesi hapa na pale, tukaambiwa tutulie, lakini baada ya kesi kuisha, sasa tukawa tumepokea mwaliko rasmi kutoka kitengo cha usimamizi wa muziki cha Ikulu. Na kitu ambacho tulikikuta kule ni kwamba sisi wakati tunafika pale tuliitwa kwenda mapema. Kiukweli tulienda mapema na hao dancers mliowaona tumekop nao, sisi tulikuta wameshafanya mazoezi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ilikuwa ni kuelekezwa mtaendaje pale, mtasimamaje, mtaimbaje. Na kitu kingine cha kufurahisha zaidi, mimi ukiniuliza hata walikuwa wanachezaje sijui, kwa sababu moja kati ya sheria ni kwamba unapo perform mbele ya mheshimiwa hauruhusi kumtegea mgongo uanze kutembea kurudi kule au kugeuka nyuma kuangalia ni nini kinaendelea. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya mazoezi kama mwongozo tuliokuwa tumepewa. Kwa hiyo tukienda pale tunaenda, tukifika tunageuka, tunaendelea kufanya kile ambacho tumeambiwa kufanya, na tukimaliza tunarudi kinyuma nyuma. Nadhani mnaelewa ninamaanisha nini. Kwa hiyo tulikuta kila kitu kimeandaliwa. Na naomba nijibu kuhusu albamu. Mi ni mtunzi wa nyimbo ile Mkono wa Bwana. Nadhani ni vizuri pia kama kuna swali lolote mnaweza mkauliza kuhusu nyimbo pia natamani muulize. Na kuhusu albamu nadhani tutakuwa na nyimbo 8 kwenye albamu, na Ukweli tumekuwa tukijadili kuhusu kuwashirikisha watu, kwa sasa hivi hatuwezi kuwataja, lakini tunatumaini sasa ni wakati mwafaka pia tufanye kazi na wenzetu. Kwa hiyo huenda hilo litakuwepo, na hatujakubaliana ni wasanii wangapi tutawashirikisha, lakini kuna watu tutawashirikisha kwenye hiyo albamu inayofuata.
Mnatoa huduma kwa watu ambao ni wa mataifa, lakini pia kutumia nyimbo zenu kwa ajili ya
Kutoka Hope Channel. Hebu sema.
Mimi naomba nizungumze. Nahisi hili linanihusu kwa sababu ndio mtunzi na mwandishi wa nyimbo kwenye ZABRON SINGERS. Naomba niseme kitu kimoja. Huenda ZABRON SINGERS imefaulu sana kwa sababu ya melody tunayoitumia. Ukiangalia kwa watu wanaofuatilia ZABRON SINGERS, kwa kweli sisi tuko na melody ya kwetu binafsi. Na ukitaka uielewe ZABRON SINGERS lengo lake ni nini, pia nadhani ukienda kwenye video ambazo tunashuti sisi zinaweza zikakupa mwongozo wa namna ambavyo nyimbo za kwetu tunazozifanya tunapaswa kuzitumia. Mungu alitupatia Biblia na akatupatia sisi ili kusudi tuitumie kama ambavyo maneno yake yamo ndani ya ile Biblia. Lakini sio kweli kwamba kila anayeipokea Biblia anaitumia kiusahihi zaidi. Kwa sababu hiyo basi hatuwezi kumlaumu Mungu kwa kutupatia ile Biblia. Sisi tuna namna ambavyo dhamira yetu imetuelekeza kuhusu namna ya kuwafikishia watu ujumbe kupitia uimbaji. Sasa inapotokea mtu anatumia nyimbo zetu kwa utaratibu ambao sio sahihi, hii sisi haituweki hatiani. Haituweki hatiani kwa sababu pia mi hapa nilivyovaa hivi leo nimevaa suti. Just imagine kwamba dunia nzima tungelikuwa tunavaa suti. Yaani ule uzuri wa dunia ungelikuwa unapungua kwa namna fulani hivi. Sasa sisi tuko na melody ya kwetu binafsi tunayoitumia, si lazima tufanane na melody ya mtu mwingine katika uimbaji. Na hata ukienda yani ukisafiri kwenye sehemu tofauti tofauti kwenye makanisa ya Waadventista wa Sabato duniani kote, kuna melody tofauti tofauti ambazo zinatumika. Lakini kitu kikubwa zaidi pia huwezi ukamridhisha kila mtu, na wakati mwingine pia kila mtu anakuwa na mtizamo wake, lakini kila kitu tu kiko sawa. Nadhani mwenyekiti nakuwa nimejibu sawa, au naona dada Victoria labda ana cha kuongezea hapo.
Cha kuongezea naomba niseme kwamba ZABRON SINGERS hatuimbi kwa sababu ya kwamba tunajiimbia sisi. Tunaimba ili kuwatafuta watu walioko nje wamjue Mungu. Wengi wamekuwa wakisema mkono wa Bwana, tumekuwa tukipokea simu nyingi sana. Mkono wa Bwana unachezwa kwenye bar, unachezwa kwenye madisco. Hebu niambie leo, mtu aliyekunywa pombe amelewa, lakini bado anakumbuka, akisikia wimbo wa mkono wa Bwana anakumbuka kuna Mungu, anaacha bia, anatafakari. Niambie leo na kesho, mimi ninayejihesabia haki, simkumbuki yule anayekunywa pombe pale ba, simkumbuki yule aliyoko disco, simkumbuki yule ambaye hajamjua Mungu kabisa. Nimezaliwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ninapaswa kumtafuta yule ambaye hajamjua Mungu ili aje kanisani. Kama ni kwenda mbinguni, twende wote. Tumetumwa ili kuifanya kazi ya Injili, sio kuwafanyia wale ambao wameshamjua Mungu. Ni tunawatafuta wale walioko nje ili waingie ndani.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia air fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya Diax, lakini pia ukishika Poppy Kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako, unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.